Mtazamaji wa Global TV, karibu wakati mwingine tena tunapokutana. Mara zote nakwambia tunapokuwa na mimi hapa basi huwa kuna jambo, na jambo hili mimi ninakuletea mara zote huwa ni jambo tofauti, na ndio maana huwa linanivuta hasa kuja kuzungumza na watu tofauti tofauti kuhusiana na hili jambo tofauti. Mimi nimevutiwa sana na aina hii ya tiba ambayo inapatikana hapa Tabata Barakuda, ambapo nimefunga safari kutoka Sinza mpaka kufika Tabata Barakuda kwa sababu nimevutiwa na aina ya tiba ambayo inapatikana hapa. Tiba hii inapatikana kwa njia ya asili ambayo tayari imeshathibitishwa na njia na mamlaka za udhibiti wa dawa na tiba asili kwenye Baraza la Tiba Asili. Ni wanaitwa Baikaro. Baikaro kama jina la kampuni tushawahi kuzungumza hapa mara zote. Kipindi kile kuna homa ya watu kupumua inasababisha upumuaji, basi tuliwahi kuzungumza sana na hii dawa ilionekana kusaidia sana kwa kiasi kikubwa, na binafsi pia niliwahi kutumia ikanisaidia kwa kiasi changu, kwa maana ya kama kinga ya kupata dhidi ya maradhi mbalimbali hasa yanayohusu mfumo wa upumuaji. Leo nikavutiwa kuja kutembelea kituo hiki cha afya ambapo kama unavyokiona hapo nje ni kituo ambacho kimekamilika kabisa kutoa huduma za dawa za matibabu kwa binadamu. Imenivutia kuja kuzungumza na mwanzilishi wa kituo hiki, ndugu yetu Bwana Mnyalu. Karibu sana Bwana Mnyalu.
Asante, asante, asante.
Kwanza mimi nianze kukupa hongera. Unajua mara ya kwanza tunazungumza kuhusiana na dawa ya Baikaro, tulidhani labda ni kitu kidogo sana. Lakini sasa tunakuja tunakutana na kituo cha afya kabisa. Hii tafsiri yake nini?
Ni kwamba kwa kuambiwa na kwa kuambiwa kama hujafika sehemu ambayo iko ambako inakopatikana huduma. Sawa, Waswahili wanasema uhondo wa ngoma uingie ucheze. Si ndio leo sasa umefika, maana yake umefika kuja kuona kumbe ni kituo kikubwa ambacho kinatibu magonjwa mbalimbali, sio gonjwa la mfumo wa upumuaji tu, bali na magonjwa mengine yote yanayosumbua binadamu. Kama vile tukianza kuyataja hapa mpaka basi, sijui visukari, mapresha, matezi dume, wanawake wenye matatizo ya period. Siku hizi kuna wanaume ambao wanasumbuliwa sana na nguvu ya kiume, yani vipande viwili. Upande wa wanawake matatizo ya period, upande wa wanaume huku matatizo ya nguvu za kiume. Kwa hiyo sisi ndo kazi zetu hizo, pamoja na magonjwa ya kuparalyze, wengine wanaita kwa lugha ya wazungu stroke, na magonjwa ya ini, figo, migongo, miili kufa ganzi, magonjwa mbalimbali ambayo yanayosumbua binadamu. Sisi wakina Mnyalu wa Baikaro, basi kwetu ni muda mfupi tunamaliza kazi. Kikubwa mtu anakuwa safi.
Anakuwa amepona.
Ndio.
Mimi nimejaribu kuona hapa kuna dawa nyingi sana Bwana Mnyalu ambazo zote zimetokana na miti shamba, dawa zetu zinazotokana na mimea ya asili ambazo tunachanganya mimea mbalimbali tunapata dawa. Utaalamu huu ulitoa wapi?
Nje ya elimu ni kipaji, ni Mungu. Kwa sababu kuna watu wanasoma, sawa, katika kusoma kwao wasiwe wana uwezo wa kutoa vitu kama hivi. Lakini sisi nje ya hivyo ni Mungu ndo aligundua, alitupa vipawa. Sasa nitakusema aligundua tena, alitupa vipawa. Wanadamu wakagundua kwamba kumbe tuna vipaji kulingana na magonjwa yaliyoingia duniani kabla hata ya magonjwa ya duniani haya leo kwa wanaita makorona nini. Sisi tulikuwa tayari tuna kliniki yetu inaitwa Mnyalu Clinic. Ndio sasa tukaja kuingia masuala ya kutibia yale magonjwa ya mfumo wa upumuaji ambao ndo ma COVID. Tuliongoza kweli kwa kuokoa watu, mpaka hivi sasa tunaendelea na kutibia na magonjwa mengine, kwa sababu maana kliniki ni kutibu magonjwa yote mtu akiwa ameshapima. Kwa hiyo wale watu wenye magonjwa ambao wameshindikana, anaona sasa ametumia dawa huku na kule hamna kitu, basi akifika kwa Mnyalu wa Baikaro mambo yananyoka.
Hebu tuyaangazie magonjwa ambayo yanatibiwa na dawa ambazo ziko hapa. Nafikiri huwa unatuelekeza kwenye dawa moja moja alafu tuwe tunaona. Mtazamaji, hii ni fursa kwako Wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya aina tofauti tofauti, hebu sikia hapa, pengine suluhisho la tatizo lako linapatikana kupitia dawa hizi za asili ambazo ziko hapa, dawa za mimea, dawa za mitishamba. Kwa sababu uzuri wa dawa hizi bwana, zimethibitishwa na Mamlaka ya Tiba Asili, Baraza la Tiba Asili na Vifaa Tiba limethibitisha uwepo wa hizi dawa, lakini mamlaka zile za TBS ya viwango pia zimethibitisha dawa hizi za asili kuwa ni salama kwa matumizi ya binadamu. Karibu Mnyalo.
Naam, kwa mfano kama unaona dawa hii hapa inaitwa Simba. Hii dawa ni dawa inahusika kutibu pressure. Yaani awe mtu ana pressure ya kupanda ya kushuka. Dawa hii mtu akipata dozi anatumia ndani ya wiki mbili. Ndani ya wiki mbili akitumia, basi kama ni pressure ilikuwa ya kupanda basi inashuka. Mtu anakuwa vizuri, sijui ilikuwa ya kushuka basi pale pale mtu analikava na kurudia kwenye hali yake kama Mungu alivyomuumba. Tukitoa hii, kuna dawa nyingine hapa, hii hapa. Hii dawa ina jina yake inaitwa Lingason. Lingason ni dawa ambayo inatibu masuala ya mgongo, hizi pingili za mgongo hizi, kuanzia huku kiunoni mpaka huku kichwani. Na pia dawa hii inatibu pamoja na miguu. Kuna watu wanasikia miguu inawaka moto au kufa ganzi. Basi hii dawa mtu akitumia nayo dozi wiki mbili, mambo safi. Hasasa ndani ya kabla hata wiki mbili kuisha, mtu shakuwa vizuri. Ndo dawa zetu zilivyo. Lakini mimi wanapenda mtu anamaliza nini dozi, ndipo anapata kulikava vizuri. Aka hapa kachupa aka kanaitwa Bene. Kaka, hii dawa ni kiboko ya malaria sugu. Kwa hiyo mtu ambaye anasumbuliwa na malaria kaenda leo hospitali, sijui mara sijui malaria, karudi tena mara sijui UTI, basi akipata dozi hii kuisha habari. Hata kabla hajamaliza dozi mtu yuko vizuri.
Na dozi yake inakuwaje? Dozi za hizo
Dozi ya hii zinakuwa ni dozi ya kutumia ndani ya wiki moja.
ni chupa ngapi?
Zinakuwa chupa 6. Anatumia mtu ndani ya wiki moja. Basi swala la magonjwa sijui ma UTI sijui malaria nini, linamkalia mbali. Ukija hapa kuna dawa nyingine hii hapa. Dawa hii ni dawa ambayo ya wanawake wanaosumbuliwa na masuala ya uzazi. Kuna wanawake ambao wana shida ya uzazi, hawazai, naweza kusema. Manake matatizo yao yanatokana na masuala ya mirija ya uzazi, masuala ya periodi. Wanaona kama vile imeshindikana kabisa kuhusu kupata watoto katika ndoa zao. Basi dawa hii inatibu kwa wanawake ambao pia hawapati periodi, na pia dawa hii inatibu kwa mwanamke ambaye anasumbuliwa na tatizo la uzazi kuto kushika mimba. Kwa hiyo na wale wanaopata periodi, kwa sababu kuna watu akifika wakati wa period anaumwa na kuumwa, basi unakuta period inatoka vile matonge matonge. Akipata dawa hii basi akitumia mambo safi. Na pia wale wanaosumbuliwa na tatizo la uzazi, basi hii dawa ndiyo kazi yake. Na dawa hii inatumika kwa dozi, mtu anatumia ndani ya wiki 2. Akitumia dawa hii basi hapo tena Mungu mwenyewe ndo anaweka lake. Akisha kutumia, kabla ya kutumia dawa hizi kwa mtu ambaye anayesumbuliwa na uzazi, akianza kutumia kwanza dawa hizi, hatakiwi kukutana na mwenzi wake mpaka atakapomaliza tiba, ndipo sasa wanasema wenyewe kutesti.
Mitambo.
Testi mitambo, mwisho wa siku baada ya siku 7 au ngapi utakuta kama ni mkeo unakuta tayari kichefuchefu kinaanza, ujue basi mambo yamejipa.
Mambo tayari.
Lakini na pia dawa hii inaondosha hata zile asidi, kwa sababu kuna wanawake ambao wametumia wengine asidi, sindano za uzazi wa mpango, vidonge, wanaita vijiti. Kwa hiyo vile vitu, kwa watu ambao wametumia vile vitu, basi wakitumia hizi dawa zinaenda zinasafisha ile uchafu yote, basi mtu zinakwenda kufungua na kizazi chake anakuwa vizuri. Hata wale ambao hawajatumia uzazi wa mpango, wenye matatizo ya kuzaa, ndoa zao zinakuwa shida, hawana amani, basi wamuone Baikalo wa Mnyalu au Baikalo Mnyalu, basi wanatutembelea kwenye kituo chetu ni mara moja. Haya, ukitoka hapo kuna hiyo dawa hapo inaitwa Omega.
Omega.
Omega ni dawa ambayo kwa wanaume wenye matatizo ya Nguvu za kiume hawana hisia, maana yake nguvu za kiume ni hisia, maana yake hawana muujiza. Muujiza yani mwanaume anapoona mwanamke, yani ndio ni mwanaume tu, lakini huku ndio maana wanaume ni kuwa strong, kuikamilisha ndoa yake. Basi wanaosumbuliwa na hizo tatizo, akipata hii dawa kama unavyoona jamaa amekunjamana hivi mbavu nene, manake akitumia dawa hii, dawa hii ni ya kutibu, sio ya kuboost. Anatibiwa kwa muda wa wiki 2, basi uhai wake wa nguvu za kiume unarudia. Ile watu wasema uume au tuseme zakari, zakari ile haina nguvu kulegea legea, basi hii dawa mtu akitumia inapata kumtibu na kuimarisha ile misuli. Wakati ukifika watendo, basi kama alikuwa anawahi kufika kileleni, maana kuna wengine akifika kileleni wa kamaliza, basi akitumia dawa hii wengine wananunuliwa na wanaweza wakanunuliwa na magorofa, maana siku hizi wanawake wana hela, wanaonga wanaume. Naam, kulingana sasa kazi kaifanya vizuri. Ndio wanasema mwanamke kampendea nini huyu kijana mwenyewe mbaya, labda msuku wa mkokoteni, kumbe yuko vizuri. Kwa hiyo wanaume sasa, na hii ile tatizo liko pande mbili, kwa wanawake ni masuala ya period, na kuna wanawake ambao wasikii masuala ya kujisikia anapokuwa na masuala ya ndoa, wapo. Sasa hivi vitu vyote mpaka naam, wanapata maumivu wakati wa tendo.
Anaumia, anapata maumivu makali.
Basi hivi vyote vimetokana na vyakula na karne ya sasa. Vyakula tunavyokula vya leo ni sumu tupu. Ndio maana wanaume wanakufa nguvu za kiume, wanawake upande huu nao wanakosa hisia, wengine wakiwa na wanaume tendo la ndoa anapata maumivu makali, yani anaona ni shida tupu. Sasa shida hili imetokana na vyakula vyenye kemikali, kulingana ile michezo ya panda mti ng'oa mti. Ndio hivyo tena. Unajua karne zinapofikia wakati wa nyakati ndo huu, magonjwa yametapakaa. Kwa hiyo watu warudi kwenye tiba asili na vyakula asili, na pia wakirudi kwenye tiba asili na vyakula asili, mambo haya yote yatapata kuisha, watu watapata kuwa vizuri. Kwa hiyo tatizo la maumivu makali kuhusu kwenye tendo la ndoa, basi watu waje wajipatie dawa. Zipo kwa upande wa wanawake, na wanawake ambao mpati hisia, basi mambo safi.
Tunayo
Hii hapa dawa hii kama mnavyoiona hapa, Aqua, inaitwa Aqua.
Akwani. Aqua.
Dawa hii wenye matatizo ya bawasiri, vinyamanyama vile, kama ni mwanaume basi na nguvu za kiume huwa zinapungua. Unaanza kusikia vinyamanyama wakati wa kwenda haja kubwa chooni, ukishaenda unapojisaidia vinatoka. Afu vile vinyamanyama vile huwa vinasababisha kuharibu na nguvu za kiume, huwa vinanyonya nguvu za kiume. Na tatizo hili mara nyingi linatokana sasa, wengi wao ni vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vikiwa vingi sana tumboni huwa tena vinakuja kusababisha na tatizo hili la vinyamanyama. Sasa pale mtu unapojikamua unakuta unasukuma ule utumbo, ndo unapata kutokea vile. Lakini pia kuna wale wenye bawasiri ya ndani, dawa hii hapa inatibu. Ina maana mwenye bawasiri ya ndani maana yake ana kidonda cha ndani kwa ndani, yeye vinyama vitoki, ila ana kidonda ndani kwa ndani na uvimbe. Basi akipata dawa hii ni mara moja. Na kama mnavyoona kuna dawa zingine hapa, kuna nyingine hii hapa inaitwa Krishna. Krishna hii ni dawa ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo mtu anatumia, akitumia Krishna basi mambo yanakuwa vizuri kabisa ndani ya muda mfupi. Haya, naweza kuzungumzia tena hii, lakini watu wengi sana nadhani mnaijua hii.
Tunafahamu Baikalo.
Baikalo itoka kwa jina la kiboko ya corona. Hii dawa mnaielewa. Kwa hiyo dawa hii inatibu magonjwa 6 kwenye mwili wa binadamu. Dawa hii
Magonjwa yote ya mfumo wa upumuaji.
wa upumuaji na pia wenye kansa, sijui kisukari. Hii dawa inasaidia, inatibu vizuri. Mtu anasikia miguu inakufa ganzi, mtu anasikia sijui kwenye gauti hakuna uroto, yale mafuta mafuta hivi ya kufanya mguu unakunja, unasimama, unakwenda. Basi ndo kazi ya hii dawa. Na wanaosumbuliwa na masuala mfumo wa upumuaji ndo kama vile makorona akiingiaga, basi Baikalo namba 1, mtu vijiko vitatu viwili, mambo safi. Mtu anaishiwa nguvu, basi Baikalo ndo hizi hapa. Na hapa kama mlivyotembelea kituo cha afya kwa Baikalo Mnyalu, bahati nzuri mimi mwenyewe nipo leo, basi mambo ndo kama hayo napata kuwaelezea vizuri. Na pia kuna wale watu ambao wenye matatizo ya tezi dume. Tezi dume jamani, Dawa hii hapa, tezi dume ni mara moja. Unatumia dozi ndani ya wiki moja. Dozi ndani ya wiki moja, basi mambo yanakuwa mazuri. Na hii hapa inaitwa bumu. Bumu ni dawa ambayo inayotibu masuala ya kisukari. Basi masuala ya kisukari ukijipatia dawa hii ya bumu kwa dozi ndani ya wiki mbili, mambo safi. Jamani, sasa hivi ni kwamba watu turudi kwenye asili. Sasa nikaongea hapa akasema labda Mnyalu la anaongelea biashara, lakini hapana. Watu turudi kwenye vyakula vya asili, tupunguze usasa. Ndio maana leo tunapata shida, tupunguze usasa. Haya, kuna dawa yetu nyingine hii hapa. Hii ni dawa ya kitambi, wale wenye matumbo, vitambi, tumbo hilo, kitambi cha njaa, cha magonjwa. Maana niseme njaa atasema jamaa na dharau. Kitambi cha magonjwa. Mwili hauendani na kitambi. Basi manake huyo ni mgonjwa. Na pia mnapokula vyakula, angalieni vyakula asili na vyenye virutubisho. Na nyinyi mnaoumwa masuala ya sukari, sijui mnaambiwa mmekatazwa vyakula vyenye virutubisho. Sasa muda mwingine mnapoacha vyakula vyenye virutubisho, mnakuja kusababisha watu wengine mkuja hadi ugonjwa unazidi na utapiamlo mule mule. Kwa hiyo mjitahidi kupata vyakula vya asili na vyenye virutubisho, na dawa zetu kututembelea kwenye dawa hizi za asili ambazo hazina asidi, zipate kuondosha na zile asidi ambazo zimetumika katika madawa ya kemikali, basi mtu pate kulikava kurudia kama Mungu alivyokuumba. Kwa hiyo matatizo yote, sijui stroke nini, sisi hapa ni mwisho wa matatizo. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wowote ule, mimi nimeongea magonjwa mafupi, nikisema niongee magonjwa hapa nitamaliza mpaka kesho. Kwa hiyo ni vema mnatembea kwenye kituo chetu. Sisi tunatibu na kupima. Unapima kwanza, wanakucheki.
Tena hapo kwenye kupima sasa tunataka tuone. Kuna watu wanaendelea kujiuliza, sasa hii mbona ni dawa tiba ya mitishamba? Kwa nini unapima? Unapima kwa njia gani? Mtazamaji, uangalie hivi vitu.
Kupima, kuna vipimo vya kisasa. Unajua kuna vitu vingine hatuwezi tukaenda sana kiasili. Dunia sasa imebadilika. Sisi kama watu wanavyotujua sisi kama matabibu, ukianza tena kumwambia uanze tena masuala kwanza kumtabibu, kumwangalia mtu una ugonjwa huu nao, haya mambo tena yamepitwa na wakati mzee. Inabidi sasa hivi dunia imekuwa kiganjani, mambo yanazaliwa kila siku, watu wanabuni vitu vipya, vipimo vipo. Ukifika hapa uende ukapime, unapima, kuna kwenye ofisi yetu ya kupima, kwenye vipimo vyetu wanakucheki magonjwa yote. Ukifika hapa mimi nakupa dawa na kutibia. Lakini ukitaka tena nikuangalie kwa mambo kwa njia zingine za kama tabibu, mimi mambo hayo bwana, mambo hayo si mimi sifanyi hivyo. Ila wewe njoo nikutibie, upate vipimo, kutoka kwenye vipimo unakuja unalipata, basi tunakutibia, mambo yanakuwa mazuri.
Mtazamaji, tafsiri yake ni kwamba unatibiwa unapimwa kisayansi kabisa. Wanafahamu tatizo lako, tatizo lako likishajulikana unapewa dawa kulingana na tatizo lako na dozi yake. Hii ndiyo maana ya kituo cha afya. Mwanzoni tulikuwa tunachukulia labda ni kwa udogo fulani, lakini ni kubwa kwa kiasi ambacho umekiona. Lakini Mnyalu, feedback inakujaje sasa? Wateja ambao mnawapata mara kwa mara wanazungumza nini? Wagonjwa wenu ni wagonjwa
Lugha nzuri tunasema wagonjwa. Wateja manake tunauza bidhaa, wagonjwa tunaotibu. Wagonjwa mpaka hivi sasa, kwanza wagonjwa wanafurahi kupima kabla ya kutibiwa. Ujue unaweza ukasema wewe una kisukari. Kama wengine wanafika hapa wanapima wanasema na sukari. Akipimwa hana sukari, ana ugonjwa mwingine. Sasa ndio vile watu wanakuja kufeli. Mtu anaumwa pressure, anapewa dawa ya kisukari hata kwenye mahospitali humo. Kwa hiyo sisi tunachotumia ni kupima. Kwa hata wale wenye matatizo ya macho hawaoni vizuri, basi dawa hii hapa inaitwa Mondo. Tunatibia pia na wenye matatizo ya macho, kwa sababu matatizo ya macho yanatokana na kichwa. Kichwa kama hakiko vizuri, basi haya macho huwezi kuona vizuri. Hata wangekukorokochoa akupe dawa ya macho. Dawa ya macho kama jicho lenyewe lina shida, jicho kama jicho. Lakini kama kichwa hakiko vizuri, basi mfumo wa kichwa hauko vizuri, basi hauwezi kupata nguvu ya kuona, kwa sababu binadamu anaanza kuona kwenye akili, ndipo anakuja kuona kwenye mwili. Nadhani hiyo nimeongea kitaalamu zaidi.
Anza kuona kichwani kisha anakuja ndio milango mitano ya milango ya fahamu.
Ewa, si kwa mfano wewe naam, umesema ulifikiri umekuja kutembelea, maanake ulipanga ukaanza kusafiri kabla hujafika. Sasa leo umesafiri ndio umefika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na ukajua hapa ningefika pale nikafuata kitu fulani niulizie hivi na hivi niweze kujua shida ni nini hivi na hivi kuna nini hivi na hivi. Kwa hiyo kwa magonjwa ya sasa, kwa vile magonjwa ya sasa yamekuwa ni shida binadamu, tukimbilie kwenye tiba asili. Tiba asili na sio wote wanatibu. Kuna dawa zingine bwana hazitibu. Hiyo lazima tueleze. Hatuwezi kusema majina akina nani, lakini mgonjwa anapokwenda sehemu, kama vile tiba asilia ilishuka heshima kipindi cha nyuma, kulingana waliotutangulia walifanya vibaya, hawakuwa na dawa za kweli. Wengi wao walikuwa wajanja wajanja. Lakini sisi tuliokuja leo wakina Mnyalu ndo tunarudisha heshima ya tiba asili. Na hizi dawa zote mnazoona za kizungu zinatokana na watu wenye vipaji kama sisi wenye dawa hizi zinatoka huku. Kwa mfano leo akija mzungu hapa, atatafuta amchukue Mnyalu, akisha kumchukua Mnyalu aende naye kwao. Akifika kule akajue formula, akishajua formula kuna nini. Sasa hata dawa itoke original kama hivi, lazima iwe na kitu. Lazima iwe kidogo na kemikali. Ndio maana dawa za kizungu ukizichanganya kuzinywa na ukizidisha inakuwa overdose. Kwa sababu dawa za kisasa zina kemikali. Lakini dawa zetu hazina kemikali, ukinywa zinaenda kutoa na ile asidi. Kwa hiyo watu wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali na watu wanaopata anyway, nitakusahau wale wenye matatizo. Kwa nini watu wanapata magonjwa haraka haraka? Magonjwa yanamvamia mpaka yanakuwa rafiki, ni kukosa kinga mwilini. Sisi hapa tuko vizuri, tuna dawa pia ambazo za kupandisha kinga mwilini. Kwa lugha nyingine CD4, CD4, CD4 inabidi zibalance. CD4 zikibalance, basi mwili wa binadamu unakuwa na kinga imepanda, iko level, iko sawa. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kupata magonjwa nyemelezi, kwa sababu ukikosa kinga mwilini, basi kila gonjwa litakalokuja ni rahisi wewe kukupata. Kwa hiyo kuna dawa ambazo za kupandisha CD4 ili kinga ipate kubalance. Kwa hiyo mtu akitumia dawa hizi za kupandisha CD4 za kinga mwilini, na pia kipindi anatumia hizi dawa ambazo tutamuelekeza, tutampa kumhudumia kama kumtibia ili kupandisha kinga mwilini kwa ajili ya kujikinga na virusi za kila aina, atafuata masharti na vyakula tutakavyomwambia atumie kipindi anatumia dawa zetu za kupandisha kinga mwilini, manake CD4 zipate kubalance. CD4 zikibalance, basi masuala ya kuumwaumwa yanakuwa tena hayapo. Manake ugonjwa nyemelezi unavyokuja, unakuja unashambulia, unakutana na kinga.
Unashambuliwa
Ukikutana na kinga unaishiwa nguvu, kinga inapambana, inatoa uchafu, haitaki, yani kama unavyoona macho, jicho hili lina kinga, kinga ya jicho ni maji, machozi. Kwa mfano kama kamdudu kakikuingia kwenye jicho, si lazima linatoa maji. Kutoa maji maana yake ile ni kinga, halitaki, linaonyesha kwamba halitaki kuguswa. Kwa hiyo hata kwenye mwili wa binadamu unahitaji kinga. Kinga ikiwa imebalance, ina uwezo wa kupambana na ugonjwa wote nyemelezi ambao una uwezo wa kukuingia binadamu. Ndio maana utasikia watu wanasema, huyu jamaa haumwagi, anachukua muda mrefu, sijai kuona jamaa anaumwa. Ukiona hivyo ujue mtu huyo kinga zake ziko vizuri. Kuna leo kuna watu ambao anaweza hata kalala na mtu ambaye ameathirika. Unajua hicho kitu? Lakini asipate maambukizi. Kwa nini? Manake damu yake iko vizuri. Mwili wake uko na kinga vizuri. Kinga zake ziko vizuri. Kwa hiyo zinakuwa na uwezo wa kuweza kupambana na magonjwa nyemelezi yote yanayokuja.
yote yanao
Na ndio maana hata magonjwa ya corona watu yoa yanawavamia kwa sababu haraka haraka, kwa sababu miili yao inakosa kinga. Na kwa nini inakosa kinga? Kwa sababu watu leo wameelekea kula vyakula vyenye kemikali. Leo hata ukitoka na binti kwenda kutembea naye anataka kumnunulie baga. Na vijana leo watoto wa kiume wanakula baga, pizza. Utakuwa na kinga kweli?
na nguvu zinakuisha.
Utakuwa na nguvu?
Haiwezekani. Mtindo wa maisha pia pengine umetufikisha hapa ambapo tumefika. Ndivyo anavyosisitiza Dr. Mnyalu wa Baikaro. Anasisitiza kwamba mtindo wetu wa maisha, vyakula tunavyokula, maeneo tunayokwenda, sehemu tunazokutana, dawa tunazotumia pengine zinatufikisha kupata matatizo mengi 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 zaidi. Lakini uzuri ni kwamba tiba asili ipo na bado tiba ambayo haina kemikali ipo, na kituo cha afya ambacho kinajinasibu kwa kutibu namna hiyo kipo, na uzuri ni cha uhakika, ni kwa Mnyalu Baikaro, kiko hapa Tabata Barakuda. Mnyalu, sasa tuambie mnapatikanaje? Mtu anahitaji kupata dawa, anahitaji kuja kupata matibabu, anafanyaje?
Kwa kutupata, watu watatupata namba hapo mbele, lakini pia naweza nikataja pia kwa namba ambao watu wanaweza kututafuta ni kama unaumwa, unasikia upate dawa ya kujikinga na malazi, upate dawa ya ugonjwa wote vile unavyoumwa. Ni kueleza, unapokutana na daktari ni kufunguka kusema. Kuna watu wengine anaumwa alafu anaficha. Mficha malazi basi kifo umuumbua. Kwa namba zetu za simu mnaweza kutupata kwa 0626 40 78 18. Hiyo ni Halotel. Naweza kurudia tena 0626 40 78 18. Namba ya Voda ni 0766 27 16 43. 0766 27 16 43. Kwa hiyo karibuni sana. Mficha malazi, mimi naambia ni ukweli, kifo umuumbua. Lakini afu Waswahili au watu weusi sisi tubadilike kidogo. Kwa nini kila kitu wazungu watupite? Mtu mweusi mpaka uanguke ndipo uanze kutafuta daktari akutibie. Mpaka ugonjwa ukutokee ujue uanguke. Tuanze kwenda kucheki afya zetu hata kama tunajiona tuko salama. Tukiwa hivyo ndivyo tunao uwezo wa kupambana na haya magonjwa nyemelezi. Kama kuna ugonjwa unakunyemelea, kwa sababu ugonjwa mpaka kuja kujua kama unaumwa tayari ushajenga makazi. Ndio vile ukija kwa siwa kina Mnyalu hapa tukikwambia bei za madawa unaona tunakupiga, bei za kukutibu unaona tunakupiga. Kumbe ni uzembe, tuepukane na uzembe. Na vyakula pia, mwache kula vyakula vyenye kemikali. Vyakula vyenye kemikali vinasababisha na masuala maperiod. Wanawake nanyi mwache masuala ya uzazi wa mpango, masindano, vijiti vinawaharibia. Ndio maana mnakuja kupata matatizo hadi ya makanza, mnatolewa vizazi. Wanaume pia mwache kula vyakula vyenye kemikali. Wewe mtoto wa kiume unakula baga, pizza, kila siku chips na kuku boila. Tuache ujinga huu. Ujinga huu ndo unasababisha leo hata watoto, mtoto ana miaka 17 wa kiume ana ndevu, 15 ana ndevu, mwingine 14, mtoto wa kike ana miaka 10 tayari anavunja ungo.
Mtazamaji wa Global TV, hayo ndio ya Mnyalu. Anasisitiza kuhusiana na mtindo wa maisha. Hebu tujaribu kubadilisha kidogo mtindo wetu wa maisha. Tujaribu kugusa na vitu vyetu vya asili kidogo ili tuweze kujikinga dhidi ya maradhi ambayo yanatuijia. Pengine tutaondoa tatizo kubwa sana kwa sababu tunaacha vitu vyetu vya asili, tunatumia vitu ambavyo sio vya asili. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa. Mimi naitwa Chuma Malik Mansur. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.